Alisemaje? Walikuwa wanasema hivi eti shetani hawezi kutamka neno Yesu. Nani aliyekuambia kwamba shetani hawezi kutamka neno Yesu? Huo ni uongo wa Ibilisi. Pepo hawezi kutamka neno Yesu, ujue kipepo kibaka hicho, yani kipepo kidogo. Lakini pepo shetani ameenda kwa Yesu.
Yule labda nikumbushie hapo ili useme yule mwendawazimu ambaye alikuwa kwenye kando ya Wagerasi ametaja jina Yesu yule.
Hebu tuangalie Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea.
Hebu twende pale.
Inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala kuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu? Pepo ametaja Yesu hapa. Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na ndio nilitaka
Huyu ni pepo na kataja Yesu.
ndio nilitaka hiyo reference hapo ili tujihakikishie, je, kweli?
Ni kweli. Kwa hiyo kwa msingi huu sio issue mtu kutaja Yesu. Inawezekana ni pepo tu yuko ndani ya mtu anasema Yesu, na akiwa na ajenda ya kuwarubuni watu, ya kurubuni watu waweze kumwamini. Na ndiyo maana mimi sipaswi kushtuka sana mtu anaposema Yesu sio anaokoa. Anaweza mtu kusema kabisa Yesu anaokoa, yeye mwenyewe akawa anabaka. I'm telling you. Kuna mtu mmoja nikawa naambiwa ni dini fulani nyingine, anatembea na mwanamuziki wa nyimbo zinazoitwa za Injili, na ni maarufu huyo mwanamuziki.
Umesema nyimbo zinazoitwa za Injili, kuna kitu cha kusema hapo, tuendelee.
Yes. Yani anaonekana ni anafahamika kabisa, anaitwa kwenye makanisa. Kwa hiyo anaonekana ni mtumishi, lakini ni lizinzi kabisa. Kwa hiyo nani anayefanya kazi ndani mwake mtu yule? Ni shetani. Kwa msingi huo yule hata nyimbo zake hazipaswi kuimbwa. Kwa sababu gani? Ni mbakaji tu wa kawaida. Si hajaokoka. Unaimbaje nyimbo za mnywa kangara? Unaimbaje nyimbo za mzinzi? Hapana. Nyimbo tunaimba za watumishi wa Bwana, watu waliookolewa. Huu ndio msingi wa Kipentekoste.
Siku hizi na nataka kurudi hapo kwenye maji ya baraka, kwenye maji ya baraka, Upentekoste na Ukatoliki.
Ndio. Ndio.
Maji ya baraka kwa Wakatoliki ni kitu cha kawaida sana, wanayatumia kawaida sana, yaani hakuna hatia kwenye hilo.
Ni kawaida. Kawaida tu. Hakuna kwa mujibu wa imani yao.
Sasa leo wanaojiita Wapentekoste kwenye gari yake ana mafuta, utakuta labda ana kofia, labda ana stika, kabandika stika kwenye kofia, wengine wana udongo nyumbani vivyo hivyo, kwenye kipochi, kimkoba anacho, unanielewa sijui?
Yeah. Yes. Ndio. Na udongo wa upako. Biblia hana. Biblia hana lakini.
Na kama unavyosema Biblia pia hakuna.
Biblia hana.
Anakwambia nina nini? Nina
Stika.
AK45 hapa. AK47 hapa inanilinda ya kiroho. Kuna huu ushirikina wa kisasa ambao Wakristo wamekuja nao.
Yeah. Yeah.
Kimsingi ni ushirikina.
Definitely.
Sasa kwenye huu ushirikina watu wameuzoea nao umekuwa normal.
Yeah.
Watu wanaona kama ni jambo la kawaida. Unawatoa vipi watu kwenye huu uganga wa kienyeji? Maana naona kama matunguli yameingia kanisani.
Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulindwi na mchanga. Unajua, nimekuwa nikizungumza tena na tena kwamba sasa uchawi ni hirizi zimeingia kwa sura nyingine. Yaani udongo ni hirizi, michanga ni hirizi, maji ni hirizi, zote hizo ni hirizi. Zote ni hirizi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Swala la sijui AK47 ni upumbavu tu wa kawaida, ni ujinga wa kawaida, na hao wanawatengeneza nao ndani mwao wanafunza, wana ujinga ndani mwao, na wao ni juzi nilikuwa natoka mahali fulani, wakati natoka nikakutana na watu